Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia za SMS, ambapo swali letu la wiki hii linahoji: je, ni sahihi mtoto kuwa na mzazi mwenye umri chini ya miaka 20? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia tena 0789844484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku na utapata matokeo hapa hapa kwenye kipindi cha Minibuzz. Narudia tena swali: je, ni sahihi mtoto kuwa na mzazi mwenye umri wa chini ya miaka 20? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa. Haya Masai, tumerudi kwa wale ambao ndo kwanza wamejibwaga katika masofa seti yao, wengine kwenye vigoda.
Ndio wanamerenyeta tu.
Waambie mada ya kwanza inasemaje.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: athari za ndoa za utotoni katika afya ya mtoto.
Hata hivyo, katika baadhi ya mila na desturi zetu kumekuwa na hii idadi kubwa ya watoto wenye umri mdogo kuingiza katika haya masuala yote ya ndoa za utotoni, na kuna baadhi taasisi mbalimbali zimekuwa zikipinga sana swala hili kutokana na majukumu ambayo atayabeba huyu mtoto ambaye anaolewa wakati bado umri mdogo.
Ndio.
Labda ningewauliza hapa, umri gani nyinyi mnaona ni sahihi kwa mwanamke, binti tuseme, maana sio mwanamke, binti kufunga ndoa?
Kwa mimi nafikiria kwamba
Sauti yako rafiki yangu, najua una sauti.
kwa mimi nafikiria labda kuanzia miaka 24 binti anaweza akaolewa.
24. Dada,
Mimi kwa mtazamo wangu ingekuwa miaka 25 binti ndo aanze kuolewa, kwa sababu hata mifupa inakuwa imekomaa, ana uwezo wa kufanya lolote.
nyie mnafikiria hizi familia mpaka zifike hatua ya kuozesha watoto hawa, maana ni watoto, kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea hapa?
Mimi naona tatizo kubwa ni umaskini kwenye jamii zetu, kwa sababu mtu mzazi anaona na mtoto wa kike wawili au watatu, lakini fedha sina, na anajua ili swala la mambo ya mila na desturi kwamba mtoto wa kike nikimuoza napata chochote, lazima kitamshawishi mzazi maskini, yani aweze kukwamua ile shida yake kwa muda mfupi.
Yeah. Lakini bado kuna kitu kingine cha ziada kwamba yule mtoto anapokuwa ameolewa katika ile familia ambayo haina uwezo kwa ujumla, yani inakuwa imepunguza bajeti ya familia.
Kwa hiyo
Yani uondokaji wake wa yule mtoto unakuwa umepunguza bajeti katika familia. Vinginevyo vile vile katika tamaduni zetu tunategemea sana kupitia mtoto. Kwa hiyo yule mtoto anapokuwa ameolewa kwenda kwenye ile familia, yani mzazi anategemea kupata chochote kutoka kule. Ukiachana na ile mahali kwamba ana uwezo sasa wa kuomba chochote au kupata chochote kutoka kwa wakwe na nini na nini. Kufuatilia hivyo yani.
Sasa hivi Masai, kama kawaida yetu, lazima tuzame ndani tupate mwanga kidogo, ili tukirudi hata wale ambao wanatutazama wanakuwa wanajua kwa kina kitu gani tulikuwa tunaongea, si ndio?
Sana kabisa, ndio.
Kwa hiyo tuendeni kwenye Zama Ndani.
Kuna tofauti kubwa kati ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Ndoa ya utotoni ni pale ambako mtu analazimishwa ama anaolewa kabla ya umri wake, miaka 18. Na mimba za utotoni ni pale ambako mtu anapata mimba, aidha hajaingia kwenye ndoa katika ujana na nini na nini, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, labda kuna kubakwa au yeye mwenyewe amejiingiza kwenye mahusiano akiwa na umri mdogo na hatimaye akapata mimba. Madhara ni mengi ambayo anapata mtoto pale ambako analazimishwa kuingia kwenye ndoa ya utotoni, kwa sababu bado ni mtoto. Mtoto siku zote bado hajawa na ujuzi, bado hajakuwa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya ndoa, kwa sababu ndoa ina mambo mengi, ukiacha na kwamba tayari atakuwa anaingia kwenye mahusiano, na huyu mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano ni mtu mzima, sio mtoto mwenzie. Tuseme changamoto ambayo anapata huyu mtoto ambaye anazaliwa na mama ambaye ni mtoto. Kwanza kunaweza kuwa kusio na ukaribu wa mtoto na mama. Ule ukaribu unakuwa upo kwa sababu mama tayari ameathirika kisaikolojia kwamba mimi ni mtoto afu bado namlea mtoto mwenzangu. Kwa hiyo inawezekana akavunja ile wazungu wanaita attachment, ule ukaribu wa mama na mwana usiwepo kati ya huyu mama na mtoto wake, kwa sababu tayari hatakuwa na mapenzi ya 100% kwa 100 kwa mtoto, sababu tayari ameumizwa, Amepatiwa mtoto akiwa bado umri mdogo, amenyang'anywa nafasi yake ya kuwa mtoto, amekatiliwa na uhuru wake wa yeye kuwa mtoto, kuwa kama mtoto na kuwa kama watoto wengine, ama kuwa kijana kama kijana wengine, na tayari amepewa majukumu ya kuweza kumlea mtoto mwingine. Kwa hiyo inawezekana akaona kwamba huyu mtoto ndo akawa ni kama blockage ya yeye kuweza kupata yale maisha ambayo ingetakiwa hayapate kama binti ama kama kijana mwingine anavyopata. Na maana akapewa majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake.
Haya, baada ya kuona hiyo zamandani, na tumeona kabisa Masai kwamba hao watoto wanapoolewa
Ndio kabla ya umri ikiwa bado ndogo.
wanajikuta wana majukumu kwa sababu ameshakuwa mke, na katika hayo majukumu ya ndani ya ndoa mojawapo ni lazima abebe ujauzito.
Ndio, ndio, na pale ndio matatizo iko sasa.
Sasa hapo kuna athari zake, labda mnaweza mkaniambia kuna athari gani ambazo zinamkuta mtoto mdogo kiafya, hususan nimenyoosha kama
Miongoni mwa athari ambazo zinampata msichana ambaye ameolewa kabla ya umri wake, pamoja na kifo, anabeba ujauzito, lakini vile viungo vyake vya uzazi vinakuwa bado havijakomaa kwa ajili ya kufanyeje, ya kuweza kujifungua ule mtoto. Kwa hiyo matokeo yake unakuta kunakuwa na matatizo ya kiafya na hatimaye inaleta kifo.
Kuna madhara ambayo yanaweza kumpata mtoto ambaye anazaliwa na mama mwenye umri mdogo.
Kwa mtazamo wangu mimi, moja ya dhara ambalo nadhani ni la nje ambalo linaweza likampata mtoto ni kutokuwa na malezi bora.
Mama anahitajika ajue muda wa kula mtoto, muda wa kubebwa mgongoni mtoto, muda wa kucheza mtoto, muda mtoto, kipindi mtoto jioni anapata na joto, ajue mwanangu amepata na joto kwa sababu gani, amecheza kwa muda mrefu au la.
Wa kulala.
Sasa mwanangu amepata na joto, ni vipi nimwagie maji au nimpe panado? Ndio shida itakapokuwepo.
Sasa naniliu, kuna Waswahili wanasema hivi, kuzaa mtoto sio kazi, kazi kulea mwana.
Ndio.
Nisikia wanasema kweli,
wanaosemaga huo msemo labda wanasemaga wanaume eti kuzaa mtoto sio kazi.
wanasema
Eti jamaa tuwaulize wahusika.
tuulize hapa
Mimi kwa upande fulani naungana, lakini kwa upande fulani napingana. Kuzaa ni kazi sana. Sema sasa, kutokana kwamba ni tendo la muda mfupi linakuwa limekwisha, kulea kunachukua muda mrefu, labda ndio maana inakuwa hivyo, lakini kuzaa sio, yani wanavyosema sio kazi, ni uongo, yani ni kazi.
dakika chache
Sasa kwa hiyo huu msemo mwingine wa Waswahili wanaosema mtoto wa nyoka ni nyoka ama mtoto wa umleavyo ndivyo akuavyo ni sawa, kwa kuwa hao watoto sasa wanaozaliwa katika mazingira ya namna hii, wanaozaliwa na watoto wenzao, lazima watakuwa na changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli ama uongo?
Ndio. Ndio.
Labda unafikiria ni changamoto gani ambazo wanazipata?
au watoto
Mojawapo kwanza watoto wale baadaye wanakuwa ndio hawa tunaowaona watoto sijui wanaitwaje hawa.
Watu wa mitaani.
Pakarobi
Watoto wa mitaani. Wanakuwa akili zao zimedumaa kwa sababu hakuendelezwa, na kwa sababu mtu ambaye alikuwa naye alikuwa ni mtoto mwenzake, kwa hiyo hakujua namna ya kumfanya huyu aendelee, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hakuwa na akili hiyo. Sasa tunazalisha watoto wa mitaani, watoto wa vibaka, wezi wezi na nini, wala unga.
Lakini mijini hiyo watoto kuna idadi kubwa kweli mijini kwa watoto kubeba ujauzito, watoto kama si
kuzaliwa,
Ni kweli, ni kweli, hata hapa mjini ipo.
vijijini kweli.
nasema kweli,
Mfano bora, yani mimi Mungu alivyonibariki, mfano bora mimi ni mtoto wangu. Mtoto wangu ana mtoto
Ana miaka mingapi mtoto wako?
alafu atazali
ana miaka 16, ijapokuwa nimeshamtoa nimempeleka bweni shule. Mtoto wangu mimi alipata ujauzito akiwa shuleni yuko form 2. Amefanya mtihani vizuri, lakini walimu hawakujua. Mwaka tunaofungua form 3 akajifungua, hata mimi mwenyewe sijajua kama mwanangu ni mjamzito. Amekwenda kujifungua, tuseme uchungu umemwanzia shuleni, mimi sijui, mwalimu naye hajui. Kwa hiyo tulichokifanya kwa alipotoka kule moja kwa moja tulimpeleka hospitalini. Baada ya kurudi nyumbani aliathirika kisaikolojia, akawa kila akisimama anadondoka, yani kama vile alipoteza uwezo. Kwa hiyo nilichomfanya cha kwanza ni kumhamisha katika mazingira anayoishi. Yaani mama yangu kwa sababu ni mtu mzima sana, akasema mtoe katika mazingira haya, watu wanapomwangalia yeye anajisikia nini vibaya.
vibaya.
Kwa hiyo cha kwanza nilimhamisha ili na yule mtoto pia nilipokonya, akawa kama wa kwangu. Kwa hiyo nimepokonya mtoto na yeye nikamhamisha. Watu mtoto wa nani? Mtoto wa dada yangu, nimemaliza. Mtoto wa nani? Mtoto ni wa dada yangu, nimemaliza. Baada ya hapo kukaa miezi 3 nikamhamisha shule, nikampeleka Tanga.
Bweni sasa anasoma, yuko form 4. Kwa hiyo yani mtoto anaathirika kisaikolojia akizaa bila pasipo wakati kufika.
Anakuwa kama anaponyokwa.
Sasa alikuwa na miaka, anakuwa na umri gani mtoto wako?
Ana miaka 16.
Huyo mtoto aliyezaliwa wakati umempokonya alikuwa
Mnyang'anya akiwa na siku 4.
sasa alikunywa maziwa ya nani?
Alitumia ya kwangu.
Oh, yeah.
Kuna uwezekano hiyo kweli?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana mradi tu upimwe afya.
Inawezekana.
Sasa wewe maziwa yatatokaje wakati wewe hujazaa?
Kama ukiwa na afya.
Ahe, anauliza
Si anakuta na yeye na mtoto
Mimi nina
Masai.
mdogo.
mtoto pia mchanga.
Walikuwa na mapacha.
Wewe ulikuwa na mtoto mchanga.
Na mimi pia nina mtoto.
Kwa hiyo ukawa unanyonyesha wawili.
Wote wawili.
Mapacha.
Hata hivyo, awepo ni mama mtu mzima, afya yake iko vizuri, hata kama ameacha kunyonyesha muda mrefu, akijaribu kufanya mazoezi ya kumnyonyesha yule mtoto, akivuta muda kwa muda, yale maziwa yatatoka.
Unanyonyesha. Ananyonyesha.
Kutokana na pia na kihadithi alichotuhadithia dada hapa, hawa watoto wanakuwa wakishakuwa watu wazima, labda wanakuwa watoto wa aina gani?
Hapa tunachoangalia ni ndoa za utotoni. Kwa hiyo inamaanisha yule baba lazima awe mkubwa kuliko huyu mama, au basi mama mkubwa, lakini haitokei sana, mama awe mkubwa, baba awe mdogo. Tunachoangalia ni baba mkubwa, mama ndo mdogo. Anaweza akalelewa vizuri ikiwa kama huyu baba atakuwa labda tuseme kwa mfano kwa jamii ya Wamasai kwa mfano, unakuta yule baba mpaka aje kuchukua huyu mtoto mdogo mdogo anakuwa na wake wengine. Kwa hiyo mtoto hata akijifungua, yule mtoto anayezaliwa naye analelewa na wao mama wengine. Kwa hiyo anaweza akaja kuwa kama watoto wengine tu. Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Kwa hiyo anakopo ni sawa sawa na mtoto ambaye amezaliwa na watu ambao katika umri mmoja. Eti mama, shida ipo.
Shida ipo kwa sababu mtoto huyu ambaye amezaliwa na mama katika umri mdogo, huyu mtoto ana shida kwa sababu kwanza hakunyonyeshwa inapotakiwa, hakupewa malezi yanayotakiwa. Yaani kunyonya tu, labda wengine pengine amekosa mama kumnyonyesha, anatumia maziwa ya ng'ombe. Hata ufahamu wake shuleni unakuwa ni mzito tofauti na yule aliyenyonya maziwa ya mama.
Vile vile mtoto ambaye anakuwa hajalelewa vizuri kwa maana ya kupata maziwa vizuri, hata urefu
Anadumaa.
na urefu, kwa sababu bahati nzuri tuko kwenye mazoezi haya ya watoto kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo kidogo hilo nimelipata katika maongezi kwamba mtoto anakuwa anadumaa, anakuwa hana urefu sahihi, kwa sababu kulingana na mazoezi tunayoyafanya inaonekana kwamba yani watu wote ni warefu.
Kweli kabisa.
Unaona?
Lakini Masai, umejifunza nini hapa ili upeleke mafunzo hayo huko kwenu?
Ndio. Nijifunza ndio.
Umejifunza nini?
Nijifunza kwamba maziwa yanasababisha watoto wanakuwa warefu.
Ndoa za utotoni.
Ndio maana hakuna Masai fupi, hakuna Masai mfupi.
Yaani katika yote haya umejifunza hiyo tu. Yaani tulikuwa tunaongelea maziwa sisi hapa.
Hakuna Masai mfupi.
Yaani leo nilikuwa nimekufanyia kweli. Wewe
Tuniona hapa maziwa yanasababisha mtu anakuwa mrefu, hakuna Masai mfupi.
ndoa, mimi nauliza, naongelea ndoa za utotoni.
Ndoa ya utotoni nijifunza kitu ambaye kuna mchangiaji mmoja pale anasema kunakuwa na masara kama mtu eneoa akiwa baba, hakuna masara kwa mtoto kwa sababu baba akikuwa mkubwa, mama akiwa mdogo atasaidiana kulea.
Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia za SMS, ambapo swali letu la wiki hii linahoji: je, ni sahihi mtoto kuwa na mzazi mwenye umri chini ya miaka 20? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia tena 0789844484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku na utapata matokeo hapa hapa kwenye kipindi cha Minibuzz. Narudia tena swali: je, ni sahihi mtoto kuwa na mzazi mwenye umri wa chini ya miaka 20? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa.